Zoa is the way to go.
Kiukweli tuna changamoto sana, hasa hususan Tanzania. Tuna product nyingi za kusafisha kinywa ambazo si msaada kwa watoto.
Ya?
Kwanza kabisa unachotakiwa kujua, dawa ya meno haitakiwi kumezwa. Yaani dawa ya meno unaofanyia usafi kinywa chako hutakiwi kuimeza kwa sababu ina madhara na sio nzuri.
Ndio.
Lakini kwa watoto wetu ni shida.
Kutema.
Dawa nyingi, yani zile zingine nyingi zina sukari ambayo mtoto yani inamshawishi kutumia ile dawa na ameze.
Amen.
Hilo moja. Kwenye hii dawa, product hii, the secret iliyopo haina sukari.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kingine ambacho nimekiona kwa kufanya research niliyofanya kupitia dawa nyingine ni kwamba tunawasaidia watoto wetu. Unajua sisi ambao tuna watoto, kwa mfano mimi na mtoto mmoja tu, yani kama jicho.
Mm.
Kwa hiyo niko care sana kwenye kila kitu.
Waswahili wanasema kwamba unakuta Mungu anamtaka, wewe unamtaka, kila kitu kinamtaka yeye.
Machawi wanataka. Umeelewa? Kwa hiyo sasa nikawa na tabia ya kumpigisha mswaki asubuhi na usiku kabla hajalala. Yaani tangia tu kana miaka 3 hivyo, yani nimekazoesha hivyo. Lakini kitu kibaya zaidi ambacho kiliniumiza, ana miaka 5, lakini kipindi cha alipofika miaka 4 tu akaanza kupata changamoto ya meno mawili ya magego yametoboka. Na nilikuwa dedicated sana, simpi hata vitu vyenye sukari, si pipi, naomba utaoza meno mabiskuti.
Yeah. Kwa hiyo akawa amezoea.
Lakini nikaja nikatafiti, nikasema sasa kama nimeweza tena hizo dawa nilizokuwa nampa ni dawa fulani siwezi kuitaja, lakini nauzwa bei kubwa. 8,000 7,000 huko. Tunaenda kununua pharmacy. Tena hiyo ukienda hata kwenye hizo hospitali za meno ndo iko, yani ndo unaambiwa ndo recommended, madaktari ndo wamependekeza, lakini ina ladha tofauti na ina sukari pia, ambayo nilivyokuja kugundua tunasafisha kinywa usiku, mtoto amemaliza kula akalale, tukiamini kwamba bacteria wametoka, lakini hata ile sukari tu ya meno ambayo iko kwenye ile dawa inasababisha, yes.
Unakuta ndo anapendekeza labda inaongeza bakteria.
Kwa hiyo baada ya kupata hii product, kwanza nilikuwa excited kwa yeye mwenyewe baada ya kuitumia. Na bahati nzuri sikupenda kumpa yeye kwanza atumie. Nikasema siwezi kumpa mtoto kitu ambacho sikijui. Siku ya kwanza tulitest wote. Kitu ambacho nimekihisi kwenye hii dawa ndo sasa hivi niko hapa kusema.
Okay.
Hii dawa ukiitumia ina povu fulani jepesi, moja. Mbili, hii dawa kwa mchanganyiko huu wa asali, aloe vera na karafuu, ukipiga unaisikia kabisa. Haina sukari ambayo itamfanya mtoto aimeze. Pia kwa viambata vilivyopo humu vya asili vinamsaidia mtoto kuwa na meno ambayo yani akishaipigia ile, yani ukishapiga mswaki na hii dawa, kwa sababu nimeshaitumia, unajihisi yani una refresh, yani unahisi meno yani yametakata tofauti na kawaida. Ngoja nikwambie kitu. Wanasema kwa wataalamu wanasema kwamba mtu yani watoto kuanzia miaka 10 kuja chini ni delicate sana. Yani meno tunaamini ni mifupa, lakini ni rahisi sana kushambuliwa fizi pamoja na meno kwa sababu wao hawajakomaa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kutumia dawa ambayo haina viambata ambavyo vinamsaidia, maana yake yeye yuko kwenye hatari zaidi ya kuharibu meno.
Meno ya.
Sasa hivi tuna watu wazima ambao unaona kabisa meno yao yana rangi aidha ya njano au unakuta mtu ana ukoko mpaka wengine wanaenda kufanya surgery ya kusugua meno, yaani anatoa ule utando wa juu.
Ya. Ya.
Lakini ukichunguza ile athari ameipata akiwa mtoto. Kwa hiyo tunaona ni umuhimu gani uliopo wa mtoto mdogo kuanza kutumia dawa ambazo zitamsaidia.
Okay.
Mimi binafsi kiukweli kabisa natamani, yani natamani wazazi wote, kama kuna dawa ambayo unaweza kumpa mtoto wako ni hii Zoa Zoa ya meno. Yaani itamsaidia yeye kwenye ukuaji wake na kuwa na kinywa ambacho kina afya na usipate zile changamoto za meno kutoboka na vitu vingine.
Kuna mwanzoni ulikuwa unanionyesha clip ya mwanao na anaonekana kwa jinsi gani alivyokuwa ana furaha sana kuitumia hiyo Zoa Zoa ya meno ya watoto.
Yes.
Hebu niambie kwa sasa hivi kwa jinsi ambavyo umeshamzoesha hivyo, anakuwa na shauku gani pale ambapo labda inafika asubuhi anataka kupiga mswaki au inafika jioni anataka kupiga mswaki?
Yaani niseme tu kwamba yeye sasa hivi ni anatamani hata kuwa balozi wa hii dawa kwa sababu alikuwa ananiambia, yani nafikiri alikuwa anawahadisia wenzie, akaambiwa hawana.
Eh, eh. Mm,
Kuna clip sijakuonyesha, alikuwa anawaambia, anasema watoto wengine hawana hii.
mm.
Nikamwambia waambie mama yao pia wanunulie.
Eh, eh,
Yaani yeye anatamani sasa hivi watoto wote watumie hizi dawa kwa sababu ni anaipenda. Na bahati nzuri niliwahi kupost kwenye clip ya, yani kwenye group la wazazi shuleni kwao.
mm. Yeah,
Kama ulivyomuona vile niko excited, anapenda na furaha na kitu ambacho anaogopa kwa sababu aliwahi kung'oa meno, nimekwambia akiwa na miaka 4, tena mawili.
yeah, sure. Na anaelezea yani kwamba inafanyia nini.
Kwa hiyo ukimwambia swala usipopiga mswaki meno yanang'oka, yani sasa hivi yeye anakwambia unaona kinywa changu ni kizuri, na hawezi kwenda kulala mwenyewe. Ni ana miaka 5 lakini halali usiku bila kupiga mswaki, na asubuhi akiamka yeye ndo kwanza kushika dawa twende tukapige mswaki.
Okay.
Kwa hiyo ni anaipenda na anajisikia vizuri, na meno yake hata ukiona yani iko smart.
Zoa Zoa is the way to go.